Napenda nitoe historia fupi ya mafanikio tuliyoyapata kama idara ya afya kuanzia tupate uhuru mpaka sasa hivi. Awali idara ya afya ilikuwa ina vituo vinne tu vya kutolea huduma za afya kote, ambapo kulikuwa kuna hospitali ya Machame ambayo ilikuwa inamilikiwa na Wajerumani. Kulikuwa kuna kituo cha afya Kisiki ambacho kilikuwa kina jengo moja tu, na pia kulikuwa kuna kituo cha afya Masama na zahanati ya Bomang'ombe ambayo ilikuwa ina jengo moja tu. Vituo hivi vilikuwa vinatoa huduma za OPD au wagonjwa wa nje. Kwa hiyo mgonjwa alikuwa anafika anapata tu matibabu ya awali anakwenda nyumbani. Na ukizingatia kipindi chote hicho vituo vyote hivi vinne vilikuwa vina idadi ya watumishi 15 tu. Lakini ukilinganisha na sasa hivi tumepiga hatua kubwa sana. Tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa mambo mbalimbali ambayo imeweza kutusaidia kwenye idara ya afya. Kwa sasa tuna jumla ya vituo 65 vya kutolea huduma za afya, ambapo tuna hospitali mbili, hospitali ya Machame na hospitali yetu ya wilaya ya Hai. Tuna zahanati 56 ambapo hospitali zahanati 26 zinamilikiwa na watu binafsi pamoja na mashirika ya dini, na zahanati 30 zinamilikiwa na serikali. Kwa kweli tujipongeze, ni hatua kubwa sana tuliotoka mpaka sasa hivi. Vile vile tuna vituo vya afya 8 ambapo vituo vya afya 7 vinamilikiwa na serikali na kituo kimoja kinamilikiwa na mtu binafsi. Pia kwa upande wa huduma, kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna huduma za madaktari bingwa, lakini sasa hivi tunashukuru jitihada za serikali. Hospitali yetu ya wilaya Hai pamoja na Machame zinatoa huduma za kibingwa, na ukizingatia kwa sasa hivi tunahudumia mpaka vijiji au wilaya za jirani, Simanjiro, Arusha, Moshi pamoja na Siha. Hiyo yote ni kutokana na mabadiliko katika sekta ya afya. Tumeboresha kwa asilimia kubwa sana. Na pia watumishi katika idara ya afya tuna watumishi 355 ukilinganisha na watumishi 15 waliokuwepo awali. Kwa kweli ni hatua kubwa sana. Tunaendelea kuishukuru serikali kwa hatua ambayo inatusaidia mpaka hivi sasa. Pia tukiangalia huduma, wagonjwa walikuwa wanatibiwa wagonjwa wawili watatu kwa siku kipindi kabla ya uhuru, lakini sasa hivi tunahudumia wagonjwa mpaka 8,000 kwa wiki. Kwa hiyo tunaona wananchi wanafikiwa na huduma zote za afya. Pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, imetusaidia kupunguza janga kubwa la madawa, ukosefu wa dawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Sasa hivi hatuisikii tena hata wananchi wakilalamika. Kwa hiyo tunaishukuru serikali. Mwaka wa fedha 21/22 ilitusaidia fedha milioni 223 kwa ajili ya kununulia dawa na vifaa tiba, na pia imetusaidia fedha bilioni 3 na milioni 240 kwa ajili ya kutekeleza na kujenga vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa sasa hivi watu wa ukanda wa chini wananufaika na huduma. Ukanda wa chini kulikuwa hakuna huduma ya vituo vya afya, lakini vituo viwili vya afya vimezinduliwa na vinatoa huduma. Na pia kwa kuishukuru, pia tumepata watumishi katika vituo hivyo. Tuna watumishi wameajiriwa mwaka huu, watumishi 36, na wote wamepewa mishahara yao pamoja na hela ya kujikimu kwa wakati, ambapo kipindi cha nyuma walikuwa wanakaa mpaka miezi 5 6 ndo waweze kupata mishahara. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Kwa upande wa miradi ya maendeleo, kuna ujenzi unaoendelea wa kituo cha afya Longoi, ambapo serikali imetusaidia milioni 600 na majengo kule yameendelea vizuri, yako kwenye hatua za ukamilishaji. Kuna ujenzi wa kituo cha afya Chekimaji ambapo awamu ya kwanza ilipata milioni 340 na majengo yale ya OPD, RCH pamoja na wodi za kupumzishia wagonjwa zimekamilika na kinaendelea kutoa huduma. Hatua nyingine Ni ujenzi wa kituo kikongwe cha Kisiki ambacho awali tumeona kabisa kabla ya uhuru kilikuwepo, kilikuwa kina majengo chakavu, lakini tumepata kiasi cha shilingi milioni 400 ambapo zinatumika kufanya ukarabati na ujenzi wa jengo la upasuaji pamoja na kurekebisha wodi za wagonjwa wanaume na wanawake. Pia kwa upande wa Nkwansira kuna kituo cha afya kinajengwa, cha awali kilikuwa ni kidogo na majengo yake yalikuwa ni chakavu. Kwa hiyo serikali imetupa fedha kiasi cha shilingi milioni 250 na majengo kama jengo la wagonjwa wa nje limeshajengwa, liko kwenye hatua za kumalizia kupaka rangi na plasta, na hivi karibuni litaanza kutoa huduma. Pia kuna ujenzi wa nyumba ya mtumishi Kawaya. Kulikuwa kuna nyumba imekaa kwa kipindi kirefu sana, ilikuwa haijakamilika, lakini serikali ilitupa kiasi cha shilingi milioni 50. Jengo hilo limekamilika na watumishi hasa wapya wanakaa mle. Pia kuna kituo zahanati ya Narumu ambayo ilikuwa ni jengo moja tu limefanyiwa partition kule ndani, lakini serikali imetupa fedha kiasi cha shilingi milioni 50, tumeweza kupanua jengo lile na huduma zinatolewa vizuri. Pia kuna nyumba ya mtumishi kwa Tito, zahanati ya kwa Tito, ambapo kulikuwa hakuna nyumba ya mtumishi, kulikuwa kuna jengo tu moja la OPD liko pale. Kwa kweli sasa hivi watumishi wanakaa pale, wanatoa huduma kwa wananchi kule chini muda wote. Kitu kingine cha kuishukuru serikali, hospitali yetu ya wilaya ilikuwa ilina jengo la wagonjwa mahututi, lakini tumepewa kiasi cha shilingi milioni 250, jengo limekamilika na limezinduliwa na Mwenge, na sasa hivi tuliomba fedha kwa ajili ya kuweka vifaa na vifaa hivyo viko kwenye mchakato, na watumishi kwa ajili ya kutoa huduma wamewekwa kwenye utaratibu wa kupata mafunzo, kwa hiyo wataenda kwenye mafunzo hivi karibuni. Tunaishukuru pia serikali. Hospitali yetu ya wilaya ina majengo machache, japokuwa inahudumia population kubwa sana. Tumepokea kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya kuongeza majengo na kufanya marekebisho kwenye majengo ambayo yameonyesha uchakavu. Tunaishukuru jamani, naomba tupige makofi, na fedha hizi zimeingia jana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa jitihada zinazoendelea kutufanyia. Kwa hiyo ndugu wananchi, pamoja na watumishi wenzangu, uhuru huu wa miaka 61 kwenye idara ya afya tunajikita na pia tunafurahia kwa kuboresha huduma kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tumepunguza vifo vya mama na watoto na pia umbali wa watu kwenda kufuata huduma sehemu za mbali. Kauli mbiu yetu inasema amani na umoja ni nguzo ya maendeleo.